Naona sisi ni wajane, hatuna nguvu wala hatuna hela yoyote ya kutusaidia yetu. Mheshimiwa Rais, tunaomba, tunakulilia utusikilize kilio chetu. Sisi hatuna nguvu yoyote ya kuweza kutusaidia, ila ni wewe tu Mheshimiwa Rais. Nimeishia hapo, ninalia kwa majonzi makubwa. Na wanafunzi na wanatakiwa wasome, na hela zangu zote nimeziwekesha hapo, na mimi ni mjane, nisaidiwe na nani?
Kwa hiyo kwa hasara iliyotokea hapa kwa miche tuliyokuwa nayo ni miche zaidi ya 40,000. Kwa hiyo kwa hasara hiyo, kama serikali tunataka serikali ione hiyo hasara itulipe ili tuachie sisi nini hiyo shamba. Kwa hiyo tunataka tulipwe. Ukipiga kwa hesabu ya miche 40,000 ni zaidi ya milioni 400.
Hivyo ni baadhi ya vilio na maombi ya wananchi kutoka kijiji cha Masawi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, wakimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea kilio chao cha kulipwa fidia ya hasara walioipata kutokana na kukatiwa miti yao ambayo wanadai imekatwa na serikali pasipo wao kushirikishwa na kusababisha hasara ya zaidi ya milioni 400. Huku wengine wakikiri kuwa eneo hilo ni la serikali na wananchi walipatiwa ili kulima miti kwa faida yao kupitia mradi wa bega kwa bega mnamo mwaka 1984 kwa masharti ya kuwa pindi serikali itakapotaka eneo hilo kwa ajili ya maendeleo inatakiwa wananchi hao wapishe mara moja. Na kwa sasa wamiliki halali wa eneo hilo ambao ni serikali wanalihitaji ili kujenga chuo cha VETA na sekondari kwa ajili ya maendeleo ya kijiji hicho. Hapa baadhi ya wananchi wanaelezea ni kwa namna gani wamepata hasara hiyo, lakini wanataka nini serikali ifanye.
Lakini walitoa kwa moyo mmoja kukipa kijiji kifanye kazi yake, na ni kweli kijiji kilianza kulima. Basi ikafika mahala kijiji kikashindwa, wakawa wanasema kwamba tunalima lakini faida haionekani.
Kaa ndani ya miaka 30 na kitu bila buguza yoyote. Safari hii ndo tumevamiwa na serikali, inatupokonya eneo bila taarifa yoyote. Wameweka VETA, mradi tunaupenda, tunauhitaji, lakini wangetuita tukakaa tukakubaliana, hii miti yetu tunafanyaje? Ndo kilio chetu tunalia, mradi ule unatuvamia eneo letu bila kutushirikisha wenyewe. Ombi letu tu serikali ingeweza kutuwezesha haki yetu, maana tumekaa nao miaka 30 na kitu na miti yetu ipo, na wameleta greda wakafyeka, wakachimba miti, wanaweka watu wanachimba mikaa bila taarifa yoyote. Tukiwakamata wakienda kule, hapa hakuna kesi, shamba ni la serikali. Tunashindwa kuelewa. Mwenyekiti wetu wa kijiji yupo, diwani yupo, mkuu wa wilaya yupo, tumepeleka malalamiko yetu, lakini bado tuna kilio. Tunailia serikali itupe haki yetu hapa ili mradi uweze kuendelea.
Na asilimia kubwa ni wakina mama wajane kwenye hilo shamba. Sasa mbona tunazidi kuonelewa kwenye shamba letu? Basi dasi naye anatoa lugha zake hivyo hivyo, tunakwenda. Mkifika ajenda ni kubwa, mnaambiwa katoeni miti yenu. Mkieleza mnaambiwa katoeni miti yenu. Basi tukaondoka tukasema sasa hapa wameshindwa kutusaidia. Diwani anasema kwamba hiyo ni haki yenu, msubiri mtapewa maelekezo kuhusu swala la miti. Lakini hatuna barua ya kusema kwamba tumeambiwa tutoe miti, hatuna barua ya kusema kwamba siku gani itakuwa mwisho wa kutoa hiyo miti. Hatuna kielelezo chochote kutoka kwa mkuu wa wilaya. Tukaenda kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza aliyeondoka sasa hizi kaja mwingine. Tulipofika tulimkuta hayupo, tukapokelewa na rasi. Tena alitupokelea kwenye corridor tu. Akaambiwa wageni wako hawa. Tukaongea naye, tukamueleza, tukamuonyesha na hati. Akasema na mkuu wa wilaya anafahamu. Tukamwambia nalifahamu hili jambo. Subirini nipige simu. Akapiga simu. Mkuu wa wilaya anarudishaje? Hawa kina mama wamefika tena huko. Waambie waje huku, mimi nitawasubiri ofisini, hata waje saa 9 nitawasubiri. Yule baba akatuambia, kumbe nyinyi mlishaambiwa kutoa miti yenu. Mnakuja kufanya nini huku? Nendeni. Tukaondoka. Kweli hakutupokea vizuri, basi tukawa tumetoka. Kweli tulirudi mpaka kwa mkuu wa wilaya. Tukamkuta yuko ofisini kweli anatusubiri. Basi tulipofika akatuambia, nyinyi mlikwenda Mwanza kufanya nini? Tukasema hivi, sisi tumeshindwa ngazi hizi. Sasa tumeona twende ngazi za juu labda tutapata ufumbuzi. Akasema mwengeanzia hapa. Tukamwambia hapa tumeshakuja mara ngapi? Basi akatuambia kwamba basi sasa nimesikia swala lenu.
Tutakutana wapi? Shambani.
Mradi ni mzuri, tunafurahia mradi, maana mradi unapokuwa katika eneo tunakuwa na maendeleo. Kuna vijana watapata ajira hapa, watasaidia familia zao. Kwa hiyo mradi sisi tumeupokea kwa mikono miwili kabisa, na hata hatuna shida na mradi. Sisi shida yetu ni kuharibiwa tu mashamba yetu bila chochote. Na sisi ni wamiliki wa miaka zaidi ya miaka 34, wazazi wetu wamemiliki hapa wengine.
Renatus Nyasebwa ni afisa ardhi wa halmashauri ya Misungwi, anaelezea msimamo wa serikali juu ya eneo hilo na ulipaji wa fidia.
Utapanda miti na kuitunza, utawajibika kuendelea kuitunza miti hiyo na kuendeleza upandaji wa miti hiyo katika eneo hilo, pamoja na kutumia mazao yanayotokana na miti kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo hati maana yake ni kwamba wananchi wale walipewa kupanda miti tu, ndio kumiliki ardhi. Ardhi ilikuwa bado, ardhi ni mali ile ya serikali ya kijiji. Sasa ulipokuja mradi wa VETA, kwa hiyo serikali ya kijiji cha Masawe ikaomba huo mradi upelekwe kwenye kijiji cha Masawe kwa sababu ardhi wanayo. Kwa hiyo ndio tukatenga pale eka 20. Tulivyotenga zile eka 20 za kujengwa VETA, kwa hiyo wale wananchi tuliwaita kuwajulisha kwamba sasa eneo la serikali, tuna serikali inataka kutumia eneo lake kwa matumizi ya faida ya wananchi kwa ajili ya ujenzi wa VETA na sekondari. Kwa hiyo wananchi hao waliitwa wote na afisa tawala aliyekuwepo, katibu tawala aliyekuwepo wa wilaya. Waliitwa, tulifanya kikao, wakaelimishwa, wakaelezwa kwamba nyinyi mlikuwa mmepewa eneo hili kulitumia kwa ajili ya kupanda miti na ardhi hii ni ardhi ya serikali. Kwa hiyo sasa serikali inataka kutumia ardhi yake. Kwa hiyo walishauriwa kwamba sasa waende wavune ile miti. Hakuna fidia ya miti. Kwa maana ile miti wao walikuwa wanaitumia wao wenyewe kwa faida yao. Wala serikali ya kijiji ilikuwa ichukue hata shilingi. Wao walikuwa wanavuna mirunda wanauza, wanavuna mirunda wanauza.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.